Wafanyakazi duniani, yani Mei Mosi, ni miongoni mwa kumbukumbu muhimu duniani kote ambayo haitasahulika, kwani inaashiria historia iliyotokea siku ya tarehe 1 Mei mwaka 1889 ambapo wafanyakazi huko Chicago, Marekani waliandamana kwa amani kwa madhumuni ya kupinga madhila yaliyokuwa yakifanywa katika sehemu zao za kazi na kudai haki zao, maslahi na hali bora za kazi na usalama katika sehemu za kazi. Siku hii pia hutumika kuhimiza na kukumbusha waajiri kutoa ajira zenye staha katika maeneo yao kote duniani, yaani ajira zenye maslahi bora kwa wafanyakazi na heshima, kwa lengo la kuondoa migogoro na kutoaminiana baina ya wafanyakazi, waajiri na serikali, ili kukidhi tamko la kitaifa la Shirika la Kazi Duniani linaloelekeza nchi zote duniani kuimarisha fursa za wananchi kuajiriwa au kujiajiri na kulinda haki za msingi za wafanyakazi. Pia kuwepo kwa majadiliano ya pamoja ya ufunguaji wa mikataba kwa wafanyakazi na ushirikishwaji katika mambo ya ajira kwenye ngazi zote na kusisitiza kuwepo kwa hifadhi za jamii kwa wafanyakazi na familia zao. Aidha, sisi wafanyakazi wa wilaya ya Mafia tunaungana na wafanyakazi wenzetu kote duniani na nchi nzima kupinga madhila kwa wafanyakazi mahala pa kazi, ikiwemo kufanyishwa kazi kwa masaa mengi bila mapumziko wala malipo ya ziada, kulipwa mishahara duni isiyokidhi hali halisi ya maisha, kufanya kazi katika mazingira hatarishi kwa afya na usalama wa wafanyakazi, kubaguliwa mahala pa kazi, hasa ubaguzi wa rangi, dini na ukabila, na kudhalilishwa katika sehemu za kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoshuhudia, wafanyakazi wa Mafia tumeandamana kwa amani ili kuonyesha furaha yetu kwako na hisia zetu kwa serikali na waajiri. Fursa hii vile vile inatupa hamu ya kueleza wazi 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 mafanikio yaliyofikiwa na serikali chini ya muundo wa umoja wa kitaifa na mshikamano wa wafanyakazi wa wilaya ya Mafia. Miongoni mwa mafanikio ambayo tunatamani kuyaainisha ni yafuatayo. Moja, watumishi kupandishwa madaraja kwa mwaka 2024. Mbili, kuboreshwa kwa miundombinu ya utoaji wa huduma bora kwa jamii katika sekta ya elimu, afya, utawala, ikiwemo ujenzi na ukarabati wa vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo, nyumba za watumishi, ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za afya na ununuzi wa vifaa tiba. Tatu, kununuliwa kwa baadhi ya vitendea kazi ikiwemo pikipiki, magari, boti ya kubebea wagonjwa. Nne, kuendeleza hali ya amani na utulivu ambapo wafanyakazi na wananchi wameendelea na kazi zao bila wasiwasi. Tano, kutoa fursa kwa vyama vya wafanyakazi kutekeleza shughuli zao bila kuingiliwa au kubugudhiwa na mtu au na chombo chochote. Sita, jitihada za serikali katika kupambana na tatizo la rushwa, matumizi mabaya ya fedha za umma na biashara haramu ya madawa ya kulevya. Saba, kuondolewa kwa tozo mara mbili ya mizigo ya NFH katika bandari ya Nyamisati, Kibiti na Mafia, ambayo hapo mwanzo ilipelekea kuwepo kwa bei kubwa ya bidhaa mbalimbali hususan vyakula na kufanya maisha ya watumishi kuwa magumu. Tunaipongeza serikali kwa uamuzi huo ambao kwa kiasi umepunguza gharama za maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyakazi wa serikalini, sekta binafsi na sekta isiyo rasmi katika wilaya ya Mafia bado wanaendelea kukabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, ni uchakavu na uhaba mkubwa wa nyumba za watumishi unaohatarisha mazingira ya kazi kwa watumishi. Mbili, uhaba mkubwa wa watumishi katika wilaya ya Mafia unaopelekea watumishi kufanya kazi nyingi kupita kiasi ndani na nje ya muda wa masaa ya kazi bila malipo ya ziada au kwa malipo madogo.
Tatu, baadhi ya watumishi kuondolewa katika michango ya wanachama bila kufuata utaratibu wa vyama vya wafanyakazi. Nne, baadhi ya watumishi kukaa kwa muda mrefu katika vituo vya kazi bila kuhamishwa, kusababisha kufanya kazi kwa mazoea na kupunguza ufanisi katika kazi. Tano, kufukuzwa na kusimamishwa kazi kwa watumishi wa umma na sekta binafsi bila kufuata utaratibu, hivyo kuingizia hasara serikali pamoja na kuendeleza chuki kati ya waajiri na waajiriwa. Sita, kuendelea kuwepo kwa tatizo la watumishi kutokulipwa au kulipwa kwa uchache stahiki zao, ikiwemo stahiki za matibabu, uhamisho na likizo. Pia kutokulipwa kwa wakati kwa malimbikizo ya mishahara na nyongeza za mishahara kutoka serikalini, hali inayopelekea watumishi kuishi katika mazingira magumu, kuvunjika moyo utendaji na kuondoa ufanisi katika kazi. Saba, baadhi ya viongozi kuwa na lugha chafu na dharau kwa watumishi wanaohitaji huduma katika ofisi. Nane, baadhi ya idara na vitengo na taasisi zinazotoa huduma kukaimiwa kwa muda mrefu na wakati mwingine kukaimishwa bila kupewa barua, hali inayopelekea kupunguza ufanisi na kukosa kinga au mamlaka kwa watumishi hao na kupunguza ufanisi wa kazi na watumishi hao wanaokaimu kutokulipwa stahiki zao. Tisa, kuwepo kwa miongozo na sheria kandamizi kwa watumishi wanaokwenda masomoni na wanaobadilishwa miundo ya kazi. 10, upungufu wa vitendea kazi kama vile magari, pikipiki, boti kwa baadhi ya sehemu za kazi, hivyo kudumaza uwezo na utendaji kazi. 11, baadhi ya waajiri kutosimamia ipasavyo sheria za kazi ikiwemo mikataba katika sehemu za kazi hasa katika sekta binafsi na kusababisha wafanyakazi kukosa haki zao. 12, baadhi ya viongozi wa taasisi za binafsi kuwa na mtazamo hasi juu ya kuwepo kwa vyama vya wafanyakazi katika sehemu zao za kazi. 13, watumishi waliotumbuliwa mwaka 2017 kwa kukosa sifa za kuitumishi bado miongoni mwao hawajajua hatima yao, wakati serikali ilishatoa utaratibu wa kushughulikia swala hilo. 14, baadhi ya vyombo kutoheshimu mahala pa kazi na wakati mwingine wanafanyakazi wamekuwa wakikamatwa na kupewa adhabu za kudhalilisha na kushusha utu wao hadharani. Mheshimiwa mgeni rasmi, inasema nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao na kinga dhidi ya hali ngumu za maisha. Ujumbe huu tunaamini ukipewa kipaumbele na serikali, sekta binafsi na waajiri, utaongeza chachu ya watumishi kuchapa kazi kwa bidii na ufanisi ili kulifikisha taifa katika maendeleo endelevu kwa jamii. Kupitia ujumbe huu, wafanyakazi wa Mafia tunaiomba serikali na waajiri kuchukua juhudi za makusudi kufanya mambo yafuatayo ili kuboresha maisha ya wafanyakazi. Jambo la kwanza ni kuimarisha utoaji wa haki na stahiki mbalimbali za watumishi ikiwemo kupandishwa madaraja, kupandishwa mishahara, kulipa madeni ya watumishi na kulipa stahiki mbalimbali. La pili ni kuboresha miundombinu ikiwemo nyumba za wafanyakazi, ofisi za umma na ofisi ambazo wafanyakazi wanatumika kufanya kazi na kuongeza vitendea kazi na kuboresha maeneo ya kazi. Tatu, kuboresha zaidi usafiri wa majini kwa kuongeza boti ya abiria. Nne, serikali itoe vibali vya ajira na wilaya ya Mafia ipewe kipaumbele kutokana na jiografia yake, kwani watumishi wengi wanaopangiwa Mafia hawaripoti kwa idadi inayotakiwa. Tano, waajiri na taasisi nyingine ziheshimu mahala pa kazi na kufanya mahala pa kazi kuwa sehemu bora na salama kwa mwajiriwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa nasaha zetu kwa wafanyakazi wote wa wilaya ya Mafia, ikiwa ni kuelewa nafasi yetu kama wafanyakazi katika maendeleo ya nchi yetu na kufanya kazi kwa bidii, uzalendo, Upendo, amani katika kujenga uchumi. Tutekeleze wajibu wetu na tudai haki zetu. Tunaomba wafanyakazi kutumia muda wa kazi kwa kuzalisha mali au kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi na kuepuka lugha zisizo na staha. Tatu, kufika na kuondoka kazini kwa wakati. Nne, kujiepusha na uzembe, udokozi, rushwa, upendeleo na ubaguzi. Tano, ni kuendeleza amani na utulivu katika sehemu zetu za kazi, nchi yetu, na kufanya kazi kwa bidii, maarifa, nidhamu na ubunifu katika kuongeza tija ili kuimarisha huduma bora kwa wananchi. Tunatoa ushauri kwa viongozi mbalimbali, wafanyakazi wote na wananchi wote wa Mafia kwa kuendelea kujiepusha na vurugu, mifarakano, utengano, ubaguzi, ugomvi, fitina, choyo katika kutekeleza majukumu ya serikali na kushiriki katika michakato mbalimbali ya kitaifa. Tunaomba wafanyakazi na wananchi wote wa Mafia kuchukua kila tahadhari ili kuepukana na maambukizo mapya ya ukimwi, pia kutokaribia madawa ya kulevya, uharibifu wa mazingira, kupiga vita rushwa, ufisadi na wizi wa mali za umma, mambo ambayo huzorotesha maendeleo ya wilaya na taifa kwa ujumla. Tunawashauri wafanyakazi wote kujiunga na kuviunga mkono vyama vya wafanyakazi kama njia ya kuimarisha umoja wetu na mshikamano wetu na kupata nguvu za kuwasilisha madai yetu mbele ya waajiri na serikali. Hatuna wasiwasi kuwa serikali yetu ni sikivu na iko tayari kutekeleza maombi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena tunakupongeza sana kwa kufika kwako katika maadhimisho yetu haya. Tuko bega kwa bega katika kujenga umoja, amani na mshikamano. Tunakutakia kila laheri na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema ili utumikie uongozi wako salama. Mungu akupe umri mrefu wenye neema na familia yako. Kamati ya maandalizi tunawashukuru wote walioshiriki kwa hali